Vyombo vya habari. Mama Samia pia ameanzisha kampeni ya wanawake kutumia nishati safi. Sema nishati safi. Bado sijasikia. Sema nishati safi. Wanawake wenzangu, nishati safi kwa sasa ndo habari ya mjini. Wanawake wenzangu, hii inatusaidia ili tuondokane na kukata miti ovyo, kuharibu uoto wa asili, lakini kutusaidia sisi wanawake tuondokane na ule moshi unaokuja kutusababishia baadaye kuugua vifua vya kudumu. Hapo vipi? Niwaombe kuanzia sasa, unapoondoka mkonyeze mwenzako, mwambie kutumia gesi sasa hivi ndo habari ya mjini. Kwanza ukipika kachakula kanatoka kwa uharaka sebleni. Mara nyingine tunachelewa jikoni kwa sababu tunapoendelea kupika mme anasubiri sebleni lisaa la kwanza, tunaendelea kuni haziwaki, kuni zenyewe za mlingoti tena mbichi haziwaki, kuni zenyewe za mpaina zimetoka kukatwa haziwaki. Habari ya mjini sasa ni nishati safi. Wanawake oye! Mama Samia oye! Ile jiko wala haliuzwi kwa bei kubwa sana, ili tuweze sasa kuepukana na kukata miti, lakini kujisaidia wenyewe na afya zetu, tukatumie nishati safi. Lakini wanawake wenzangu, mwisho kabisa, Mama Samia, ndugu zangu, mwaka 2025 wanawake tuna jambo letu, na jambo letu Mama Samia mwaka 2025 ndiye aliyeaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea pekee wa tiketi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi. Sema Mama Samia, Mama Samia oye! Lakini Dr. Emmanuel Nchimbi ndo atakuwa mgombea mwenza, na kule Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niwaombe wanawake wenzangu, ntilie mkazo hapo, wanawake wakifanya, wanawake wa halmashauri ya mji Njombe, wanawake tunaojitambua, wanawake mahodari, wanawake mashupavu, wanawake ambao ni jeshi kubwa. Na kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 11 Mungu ametutambua kwamba anatangaza habari njema, anawatangazia wanaume kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Hata kwenye sensa ya mwaka 2022 bado Tanzania inatutambua wanawake ni jeshi kubwa. Tukasimame kwa pamoja, tukampeperea rais wetu ili ashinde kwa kura za kishindo. Mama Samia oye! Jamani, hapo Mama Samia ana baya? Sema hana baya, hana baya. Tunampeleka Mama Samia akashinde kwa kishindo, akashinde kwa kishindo. Niombe wanawake wakifanya, kuna wanawake hawajaja hapa, mwape ujumbe, waambie Mama Samia huyu ambaye sisi ni watoto wake amefanya kwa ukubwa hapa Kifanya, amefanya Liombwi, amefanya Utengule, amefanya hapa Kifanya, amefanya maeneo yote, kwa wajasiriamali amefanya, kwa wanaume amefanya, kwa vijana amefanya, kwa watu wenye ulemavu amefanya, lakini kwa sisi wanawake mchanganyiko amefanya, na kwa akina baba ambao wao ndio vichwa vya nyumba amefanya. Ndugu zangu, mwanaume ni baba. Tunapozungumzia 50 kwa 50 tunamaanisha sio nyumbani. Jamani, kuna 50 kwa 50 nyumbani? Penzi litanoga. Kajaribu, utakuwa umeonja sumu, utakuwa unalia kila siku kwa balozi, utakuwa unalia kila siku kwa kitongoji. 50 kwa 50 inayozungumziwa ni kwenye nafasi za uongozi, lakini nyumbani baba ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Hapo vipi? Akina baba oye! Na hili alilisema Mama Samia mwenyewe kwamba nyumbani, ndugu zangu wanawake, tuwapepelee wanaume. Hicho ndicho chombo chako, huyo ndiye uliyefunga naye pingu ya maisha, kufa na kuzikana. Ukiumba uso utapinda, na ukipinda naenda kutafuta mwanamke mwingine. Tupunguze maneno nyumbani, peku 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 peku, anageuka, nikwambie hivi utanikoma. Tuache wanawake oye! Niombe wanawake wenzangu, tukatimize haki zetu za msingi kwa wanaume. Hata tunapozungumzia 50 kwa 50, ukipata nafasi ya uongozi, mimi kama Beatrice Malekela, nyumbani mimi sio mwenyekiti wa UWT. Nyumbani mimi ni bebi. Nina jina zuri zuri. Nyumbani mimi ni bebi kwa mume wangu. Lakini ukikaa nyumbani ufikirie kwamba wewe ni mwenyekiti wa UWT, uanzishe kipindi hapa leo nimeingia mwenyekiti, watoto wote kimya, baba kimya, mwenye Ingie, nyumba haitaweza kwenda. Hapo vipi wanawake? Nyumba haitakwenda. Nyumba inahitaji upendo wa baba na upendo wa mama ili watoto waweze kuwa na usawa. Ukatili mwingi unatokea kwa sababu watoto wanasikiliza maneno yetu nyumbani. Hebu tukatengeneze maneno. Tengeneza maneno matamu, tengeneza maneno yenye sukari, tengeneza maneno yenye sukari. Usitengeneze maneno yenye labda kama ya mchindi usiokuwa na sukari. Mpaka mwanaume kila wakati alirudi jana saa 3 anakuta unaendelea na kipindi, anasema leo ngoja nizidishe kwa muda, saa 6 usiku unaendelea ulipoishia jana. Wanawake, hiyo sawa? Tukawapendelea waume zetu. Ndugu zangu, maadhimisho haya yaendane na sisi kuwaheshimu wanaume. Maadhimisho haya yaendane na sisi kuwapenda watoto wa kike na wa kiume. Maadhimisho haya yaendane na kukumbuka kwamba namba moja kwenye taifa letu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndo namba moja, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.